Yote mipango ya Mungu, taifa lina huzuni. Leo kwake, kesho kwangu, au kwako mitihani. Watanzania wenzangu, mulicho nacho toeni. Ndugu yetu, dada yetu achangiwe matibabu.
Nahitaji kusaidiwa, ndio maana nimesema ukweli. Nina mapungufu katika mwili. Kwa hiyo upungufu wangu usiwe sababu ya mimi kutokusimama nikashindwa kufanya chochote.
Ni kweli ambacho watu wanakizungumza sasa hivi baada ya kufa kwa Sajuki, watu walikuwa wanasema kwamba ni ngumu sana Wastara kuweza kuishi na mwanaume mwingine tofauti na Sajuki, kwa sababu Sajuki anaonekana kwamba ndiye mwanaume bora kwako kuliko wengine wote ambao waliwahi kutangulia.
Ya, niseme kwa upande wa waliowahi kutangulia hakukuwa na mbora kwa sababu tabia zao zilikuwa ziko wazi. Yaani hata ukieleza jamii namzungumzia mtu fulani na niliachana naye, mtu ana haki ya kusema kweli, unaweza usimsifie huyo mtu kwa sababu alikuwa yuko hivi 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 na hivi, kwamba tabia zao pia zilikuwa hazijifichi. Haya, tukizungumza baada ya kufariki marehemu Sajuki. Baada ya kufariki marehemu Sajuki nilikaa muda mpaka nikaja kuwa na Bondi. Hata mimi sikuhitaji hata kumtambulisha kwenye jamii kiukweli, kwa sababu kwanza nilikuwa naona wakati niko naye bado kuna tabia ambazo hazinifurahishi. Yaani cha kwanza ni mtu ambaye alikuwa na ujana sana na kujua thamani kwamba ya kuwa na mke au ya kuwa na mchumba, yaani kwamba huyu ni mtu wangu permanent. Na mtu permanent natakiwa niishi naye hivi. Kwa hiyo alikuwa ananichukulia kama tu mtu wa kupita yani. Kwa hiyo ndio maana sikutaka kumweka wazi kwenye jamii. Nilikuwa najaribu sana kuficha hicho kitu kwa sababu nilijua pengine naweza nikashindwa. Lakini bado niseme nilikuwa na uvumilivu mkubwa sana kwake kwa sababu tulikaa karibu miaka 2 na yeye, nilivumilia vitu vingi mno, vingi yani zaidi ya vingi. Na mimi niseme nilikuwa nina asilimia kubwa sana ya utafutaji katika maisha yetu. Yaani kama ndo nilikuwa baba, nilikuwa mama. Kwa sitegemei chochote kutoka kwake yani. Umeelewa? Lakini bado niliweza kuvumilia. Mimi kikubwa ni tabia, sio maskini. Tabia ya mtu ndio inayonishinda. Na baadaye nilipoamua kuachana naye nilikuwa nimeamua moja kwa moja. Lakini kwa bahati mbaya nikaja kuolewa na mtu ambaye simjui tabia yake, sikumchunguza. Na vile vile hata huyo mtu ambaye nilioa naye ni mheshimiwa, lakini yoyote utakayemuuliza atakwambia. Yaani kwamba na yeye pia makosa yake hajifichi, sio mimi tu Wastara kwa sababu nilikuwa na Sajuki ndio maana siwezi kuishi na mwanaume yoyote, hapana. Mwanamke yoyote ambaye angekuwa naye huyo mtu pia angeshindwa. Na si kwamba hawana historia ya kuacha wanawake. Wana historia ya kuacha na wana historia ya kuachwa, yani kwamba tayari wana mapungufu yao. Of course hata mimi naweza nikawa na mapungufu yangu, lakini kikubwa kwa mwanaume ninachokiangalia tabia. Tukishashindwa na tabia hapo siwezi yani, wala siwezi kusema kwamba hakuna, wapo wanaume wazuri.
Okay. Na hauhisi kwamba uliamua labda kuolewa kwa kile kipindi ili kuupa moyo wako nafasi ya furaha, au labda ulihisi kwamba kwa sababu tayari Sajuki ameshaondoka na upo mpweke ukaamua tu uolewe mwenyewe?
No, niseme mimi siolewi kwa sababu yoyote. Naolewa kwa kusema kwamba naolewa nitaishi na huyu mtu milele. Yeah. Lakini ninarudia tena, niliolewa na mtu ambaye sikumjua tabia zake kabisa kabisa.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.